Katika majadiliano hayo yamehusisha viongozi wakuu wa nchi mbalimbali wakiwemo Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania, Rais Rajapaksa wa Sri Lanka pamoja na Rais mstaafu wa Msumbiji Bwana Joaquim Chissano na viongozi waandamizi wa serikali wa nchi za Afrika. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa majadiliano hayo ya kimataifa ya manufaa kwa wote, Bibi Rosemary Jairo, amesema majadiliano hayo yameendeshwa kwa mfumo wa washiriki kukaa pamoja bila kujali wadhifa, ambapo washiriki mbalimbali wataweza kunufaika kwa kubadilishana mawazo namna ya matumizi ya sayansi na teknolojia katika kuinua uchumi na maisha ya kijamii kwa ujumla.
Kwa hiyo wanaangalia jinsi gani swala zima la teknolojia linaweza kuleta msukumo wa kimaendeleo bila kuathiri haki za binadamu, bila kuathiri misingi ya utawala bora, lakini kwa kupata ni kitu gani, ni aina gani ya teknolojia ambayo itasaidia na jinsi gani hii teknolojia irasimishwe rasmi katika sekta nyingine mbali ya sekta ya teknolojia yenyewe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Hassan Mshinda amepongeza wazo la mshauri wa sayansi wa Malaysia Dr. Mahathir Mohamad wa umuhimu wa nchi za Afrika kuwa na utaratibu wa kuwa na washauri wa serikali wa masuala ya sayansi na kusisitiza mfumo huo unapaswa kuwekwa katika wizara ili kuweka mifumo ya teknolojia itakayoweza kurahisisha utendaji wa kazi.
Kwamba utaratibu wa kuwa na washauri wa sayansi umepita katika maeneo mbalimbali. Mfano mwingine umetolewa tu Zanzibar hapa, ambapo kwenye kila wizara kumeundwa taasisi za utafiti, kumekuwa idara za utafiti. Zile idara kazi yake sio kufanya utafiti, isipokuwa ni kutafuta majibu ya utafiti na kuyatumia.
Sasa hivi pale science na simu ya mkononi yenyewe ni kifaa cha kupima, inaweza kukwambia uko kwenye nukta gani, latitude na longitude. Kwa hiyo unakuta kwamba sayansi na teknolojia iko kila mahali. Sasa hivi katika upimaji na ramani tunaweza kwenda kwa kasi sana, kwa sababu tunatumia satellite. Tunapiga picha, tukitaka kupima eneo sio lazima tufike kwenye lile eneo, ni kiasi cha kuagiza tu kwenye Google Earth, tunataka nukta fulani fulani, wanakuletea, unaendelea. Kwa hiyo niseme kwamba sayansi na teknolojia sasa hivi iko katika kila nyumba Tanzania.
Na biometric, yani alama za kibiolojia ikiwemo alama za vidole. Kwa hiyo ukiweka ni sasa kama umeweka alama zako za vidole. Kwa hiyo kama mlango unafunguliwa kwa kutambua alama za vidole vya mtu, huna sababu ya kutafuta sehemu ya kuweka dole gumba. Unaweka kitambulisho, mlango unafunguka tukifikia kwenye teknolojia hiyo. Lakini vile vile kitambulisho hiki kinasaidia sana kupata huduma za jamii. Kwa mfano, mtu anaweza kawa akapata labda kwa bahati mbaya akapata ajali au akaugua ghafla akawa hajitambui. Lakini ukiwa na hiki kitambulisho ukakiweka kwenye kifaa cha kusomea taarifa za mtu, utaweza kujua huyu mtu ni nani, yuko wapi na anafanya kazi gani. Kwa hiyo zile taarifa za awali unaweza ukazipata na kuendelea kumhudumia mgonjwa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.